Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti asubuhi hii. Nalo gazeti la Champion, gazeti la Bingwa, magazeti haya ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, hali kadhalika na gazeti la Mtanzania. Na habari kubwa katika gazeti hili la ni Mtanzania ni kwamba Simba Chawene ampa kipigo mfanyabiashara, adai kumchapa makonde kavu kavu eneo la maegesho ya magari. Afunguliwa RB, ahojiwa polisi mwenyewe atoa neno. Serikali Fast Jet ilipe deni la bilioni 6. Kituo cha biashara East Africa kujengwa Ubungo. Mrema aiangukia serikali iruhusu mikutano ya siasa. Guardiola aziofia Liverpool na Tottenham. Ukurasa wa mwisho gazeti hili, Bobi Wine azuiwa kufanya tamasha. Yanga yaiwashia tena nyekundu Mbeya City. Kocha Simba Sport Club alijitabiria kichapo. Haya, gazeti hilo la Mtanzania. Nikamate gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili, Sumaye Zitto wamsubiri Lissu urais 2020. Makontena ya vigogo hatarini kupigwa mnada. Hatima ya Fast Jet mikononi mwa andiko lake kwa TACCA. Wachaga na mila kufukua makaburi ya Mangi. Habari picha katika gazeti hili ni mchuuzi katika soko la Karume jijini Dar es Salaam, Idrisa Said akimjaribisha viatu mwanafunzi wa shule ya msingi Olimpio Lukman Omar ili anunue, ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya mahula mpya wa masomo. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Mbeya City wasema Yanga hawatatoka kesho. Ausem hata aje Mwarabu atapigwa tu. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mume aua mke wake Christmas kisa wivu wa mapenzi. Mawaziri wa JPM waliotaabika 2018. Gari la mkuu wa wilaya lazua mjadala. Majeruhi wa risasi wapelekwa rufani Mbeya. Sababu Fast Jet kuzuia kutua. Zahera kasi yetu yampa haipatoki, haitapoa. Gari la mkuu wa wilaya lazua mjadala. Habari hiyo nishaisoma. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Nipashe, gazeti la Nipashe. Zahera kasi yetu Yanga haitapoa. Yawasili Mbeya na kuahidi kuendeleza. Draw ya Simba Sport Club Africa leo. Na sasa nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Simba Chawene ampa kichapo dereva lori, alazwa Muhimbili, mwenyewe afunguka. Muro Lemutuz wazuliwa jambo. Viongozi wa dini wamtaka JPM awaachie akiwa Mbowe. Shehe asema uonevu ukiendelea uchaguzi 2020 utadorora. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili sasa. Wapinzani wa Simba CAF, wako wapi wapinzani wa Simba? Ni hawa ambao wameonyeshwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ni kamati ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Ujenzi wa wizara 24 uwe usiku mchana. Kamishna magereza, maagizo ya rais yanashughulikiwa. TCA yaomba Masha. TCAA yambana Masha Fast Jet. Magufuli akosa wadau wa madini. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Ausem alaumu wachezaji wa Simba. Zahera arejea na mbinu nzito. Ni kamate gazeti la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mojeuri ambabikiza Okwi Simba, uongozi wafungukwa usajili wa Bwalya. Dida ampa Kakolanya ulaji Simba Sport Club. Zahera asema Zahera arejea Yanga Sport Club na kuomba matatu. La kwanza anasema atua Mbeya kibabe, Mbeya City wakazi wanayo.
Simba Al Ahly uso kwa uso CAF. Ukurasa wa mwisho huu. Ole, huyu ndiye Pogba sasa. Neymar Mbappe waishika pabaya PSG. Hai, hii ni Liverpool bora kwa mwaka miaka 30. Na sasa nimalizie na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Yanga Sport Club hawa mtaji Mbeya. Matajiri Jangwani watua jijini humo kuwapandisha mzuka vijana wao. Na habari kubwa hapa, Fei Toto amtaja anayewapa kiburi Yanga. Mohsen ahidi yangu ipo pale pale. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Majembe, Sanchez, Martial, Lukaku kamili kuiongoza makali Man United. Mo Salah anusurika rungu la FA. Nihitimishe kwa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nilikuwa na gazeti la Champion, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, sauti ya watu, mwanga, na gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, hali kadhalika Mwananchi na hali kadhalika Mtanzania, fikra ya kinifu ya Ijumaa. Kwa nukta hii ni mwisho wa mapitio ya dondoo za magazeti, na tupate tena mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya.